Matumaini yangu ubuheri wa afya popote pale ulipo mpenzi mwanamichezo, karibu katika MshikemshikeViwanjani, na leo hii utakuwa nami Moses Mohamed. Na tuanze MshikemshikeViwanjani kwa kuangazia wawakilishi wa taifa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club. Uongozi wa Simba Sports Club umezindua kampeni ya hamasa kwa mashabiki katika tawi la Tuna Wakera lililopo maduka mawili Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amewataka wana Simba kutupia macho yote kwenye mechi ya Jumapili ya mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Mangungu amesema licha ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa pia utahodhi mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani siku hiyo hiyo ya Jumapili, mechi yao na Orlando Pirates itachezwa usiku bila wasiwasi wowote, na wamezingatia maslahi ya pande zote mbili.
Sisi tuzungumzie maswala yanayotuhusu sisi, na lililo mbele yetu leo, tunacheza mchezo tarehe 17. Kwa mamlaka mlionipa na kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba, kulikuwa na mkanganyiko ambao ulikuwa unatamkwa na watu kuhusu uwepo wa mechi na mashindano ya Korani. Tumefanya kila jitihada, tumezungumza na mamlaka za serikali, tumezungumza na wenzetu wa CAF kwa maana ya shirikisho la soka, kwa msaada mkubwa tulioupata kutoka kwenye shirikisho la soka Tanzania, lakini kwa hekima, heshima na utu wa hali ya juu wa wenzetu wa Al-Hikma, tumekubaliana mashindano ya Korani yatakuwa asubuhi, mpira utachezwa usiku. Kwa hiyo hakuna aina yoyote ya mgongano wala muingiliano. Tutaweka mambo yetu vizuri kwa sababu tunaheshimu viongozi wa dini, tunaheshimu imani za watu. Tanzania ni nchi yenye mtangamano wa mashirikiano ya imani tofauti. Tunamuomba Mungu ajalie hilo liendelee kuwepo.
Na kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amewaomba wana Simba kujitokeza kwa wingi Jumapili na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates.
Tangu mechi yetu ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, uongozi tulikuwa tukiomba tupewe full house, lakini CAF walikuwa wakitupa nusu uwanja. Lakini kufika mechi hii ya robo finali, CAF kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu, lakini vile vile kwa kuheshimu mashabiki wa Simba, kwa kufahamu kwamba ni mchezo mkubwa ambao kila shabiki wa Simba angependa kuja uwanjani, CAF imeturuhusu tuingize mashabiki wote kwa maana uwanja mzima. Maana yake ni kwamba hakuna mtu kubaki nyumbani siku hiyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kujazwa na mashabiki wa Simba waishio maduka mawili peke yake. Vipi kama tukaamua nchi nzima kwenda uwanja Benjamin Mkapa?
Naye mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club Hassan Dalali maarufu kama Field Marshal, ambaye sasa ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa klabu hiyo, ameomba kama inawezekana aende kuzungumza na wachezaji ili kuweza kuwaeleza namna wana Simba wanavyoumia pale timu yao inapofanya vibaya. Dalali amesema kuna baadhi ya wachezaji labda hawajui historia ya klabu hiyo, hivyo ikifungwa wao wanaona ni jambo la kawaida tu.
Ninawaomba sana tarehe 17 tujitokeze kwa wingi sana, kwa wingi sana. Tumepewa nafasi ya watu 60,000, tujaze kuliko Simba Day, tujaze kuliko Simba Day. Maanake mimi na mwenzangu ndio wenye Simba Day yetu, tujaze kuliko Simba Day. Kwanza tusiwadharau, ni timu nzuri, timu kubwa, kwa sababu sisi tumezaliwa 36, wale wamezaliwa 37, si wadogo, wazee wenzetu. Wao wana uzoefu na sisi tuna uzoefu. Tusiwadharau. Twendeni tukashangilie vijana wetu kama tulivyofanya na wale Aseki, Genda Marine, naona bwana. Tunatoa morali kwa wachezaji wetu. Mwenyekiti Mangungu, muongee na wachezaji wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Wajue umuhimu hasa wa mechi ile.
Na kama mtaweza, mimi mzee nipeni nafasi nikaongee nao. Wachezaji wengine wanakuwa hawajui wanachama wanaumia namna gani, washabiki wanaumia namna gani. Watu wanakufa kwa ajili ya timu yao. Tunaweza mtu kwa mfano unaweza kutoka ukafungwa, utakuta mchezaji kavaa headphone anakula mziki wa Alikiba. Sio sawa sawa. Tunapofungwa jisikie kama umefungwa, jisikie uchungu. Katibu wangu mkuu alikuwa analia machozi huyu. Alikuwa analia machozi akiwa katibu mkuu wa Simba. Ule uchungu wa klabu yake. Tupeni nafasi wazee tuongee na wachezaji wetu na si watu tujue, tuwaambie uchungu wa hii klabu.
Naye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Mwina Seif Kaduguda maarufu kama Simba wa Yuda amesema safari hii wanaotaka ubingwa wa Afrika ndani ya klabu hiyo yenye makao yake makuu pale Msimbazi.
Tukaujaze uwanja Jumapili, ni siku yetu, tuvunje rekodi yetu. Ubingwa wa Afrika mwaka 74 tulifika nusu fainali. Kwa hiyo mwaka huu tuingie nusu fainali kwenye upande huu wa shirikisho. Mwenyekiti wangu ameshasema tarehe 27 mwezi wa 11 1993 tuliingia fainali pale uwanja wa Taifa wa kombe hili la shirikisho. Tarehe 27 mwezi wa 11 1993. Siwezi kuisahau mpaka nenda kaburini. Ukiingia unapewa kanga ya Simba Sports Club kusherehekea ubingwa. Nilitoka saa 11 nilitoka saa 12 baada ya mpira. Nilifika nyumbani kesho yake saa 1 asubuhi. Sijui mpaka leo nililala wapi. Mpaka leo nafikiria nililala wapi. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, nilivurugwa. Kwa hiyo tusirudie makosa ndugu zangu. Twendeni tukaujaze uwanja, tuishangilie Simba yetu. Simba ni ya kwetu wote, hakuna mtu tutamwachia. Simba ni ya kwetu, tutakufa nayo. Sasa wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi tunaishia robo. Sasa kama tatizo ni mtu kufa, mimi wa kwanza nikafungue tawi ya Hera, Simba Sports Club ya Hera, mje mnichukue. Kama tatizo ni kufa mtu. Haiwezekani wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi bingwa wa historia miaka 27. So what? Eh? Baada ya hapo Nigeria na kupiga ndani nje. Historia gani ambayo sio endelevu? Hebu tufike mahala wa Tanzania tubadilike, tujitambue, tujue fursa zetu. Haiwezekani sisi Yanga kaka, Simba kaka. So what? Badilikeni wana Simba, na ndio maana tumesema tunatoka kwenye mfumo wa zamani wa Kaduguda na Dalali ambao hata hivyo walifanya mambo makubwa. Sasa kutoka pale tuyaendeleze kwenye mfumo mpya, tusirudi kule tulikotoka.
Nikukumbushe tu kwamba Simba Sports Club ina Simba wa Yuda Mwina Kaduguda, lakini pia inaye Field Marshal. Sijajua ni vyeo vingine vipi vya kijeshi na kikamanda watu wa Simba wanavyo. Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson ametaka Watanzania kuungana kuishangilia Simba Sports Club katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates utakaopigwa Jumapili hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa zaidi na mwenzetu Joyce Mwakalinga kutoka kule jijini Dodoma.
La kuelekea mchezo wa robo fainali linazidi kupanda huku mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na imani ya kuweka rekodi mpya kipindi hiki, spika wa bunge akitaka Watanzania waiunge mkono klabu hiyo.
Kwa kweli huu ni uwanja wa nyumbani na pia watu huwa wakija pale Benjamin hawatoki, na hata safari hii Jumapili mambo yatakuwa mazuri. Ni wahamasishe Watanzania tujitokeze kwa wingi. Wote mashabiki kwa kweli wa nchi tuseme, wajitokeze kwa wingi, sio wana Simba pekee, kwa sababu mchezo huu wanaliwakilisha taifa letu la Tanzania.
Nikiwa kama Mtanzania, kwa vyovyote vile nawaombea waweze kufanya vizuri na waweze kushinda mchezo huo ambao utailetea sifa nchi yetu. Tunajua Simba ni timu nzuri, nina imani imejipanga vya kutosha, na matarajio yetu ni kwamba watafanya vizuri na wataendelea hatua za mbele katika huo mpambano wa kombe la shirikisho la Afrika.
Timu yetu ya Simba iko vizuri na imejipanga vizuri na inacheza kitimu, na nataka niwahakikishieni kwamba ushindi Wa wiki ijayo ambayo Simba itacheza, ninaamini kabisa tutapata ushindi kwa sababu tuko vizuri.
Hawa jamaa wakapate kichapo kisicho cha nchi hii, na sisi kama Yanga tunaenda kuwasapoti, maana hapa sasa ni nchi inacheza, sio Simba tena. Na ukizingatia kwamba mimi kwenye sekta ya maliasili na utalii tuna utalii wa michezo, na Simba kwenye jezi zao wana visit Tanzania.
Niwaombe sana Watanzania pamoja na wanasimba wote kwa pamoja, ili katika kuhakikisha tunaungana kuipa nguvu timu yetu ili iweze kufuzu na kuweza kufanikisha, sababu kushinda kwao ndo kuwakilisha taifa letu. Kwa hiyo hapa sidhani kama kuna usimba na uyanga, bali tunaangalia maslahi ya taifa letu na kuhakikisha timu yetu inaenda kufanya vizuri.
Ni waombe wa Tanzania tuendelee kuiombea Simba yetu, kwa sababu nafahamu kwamba Simba sasa inatuwakilisha nchi yetu, ambayo ni jambo kubwa sana, na tunapofanya hivi maana yake tutajenga umoja wa nchi yetu na hali kadhalika taifa letu linatambulikana sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote tuendelee kuiombea timu yetu iweze kufanya vizuri na kufuzu kwenda mbele ya safari.
Matumaini yangu ni makubwa sana kwa sababu Simba wana uzoefu mkubwa katika hatua kama hizi. Wamekwisha cheza michezo ya kimataifa mingi, lakini wachezaji wale ambao leo wanaenda tarehe 17 watacheza ni wachezaji ambao wana uzoefu na michezo hii. Mimi matumaini yangu ni kwamba wapatikane tu watu wa kisaikolojia kuandaa wachezaji wetu.
Maoni hayo yanatolewa wakati ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF likiwa limekwisha toa ruhusa kwa timu hiyo kuingiza mashabiki 60,000 kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa hiyo kutoka katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakizungumzia mtanange kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates inatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed, tafadhali usiondoke. Ni furaha sana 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 kuendelea kuwa nawe katika MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Tumetoka kuiangazia robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na sasa tunaiangazia robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Kikosi cha timu ya Azam FC usiku huu kinafanya mazoezi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Polisi Tanzania utakaochezwa saa 2:15 za usiku. Kocha mkuu wa Azam FC Abdihamid Moalin amesema malengo yao makubwa ni kutinga nusu fainali ya michuano hiyo, ingawa anatambua utakuwa mchezo mgumu sana dhidi ya hao Polisi Tanzania.
Well, it's obviously different competition, final eight. It's a knockout game, so it has a little bit of pressure. And excitement at the same time to it.
Kwa kawaida mashindano ya shirikisho ni ya mtoano, kwa hiyo yana presha kubwa na furaha wakati huo huo.
So we're very, I think, up for it. Players are very excited to play tomorrow.
Wachezaji wana furaha ya kucheza nyumbani.
I think tomorrow after the last session, we'll be very ready for that game.
Maandalizi yetu juu ya mchezo huu yako vizuri na yalianza baada ya mchezo wa Yanga.
Yes and no. I think obviously it's a different competition.
Nadhani ni mashindano tofauti. Tunajua sio vizuri timu kuja na kuwafunga nyumbani.
We know it's never good for a team to come and beat you at your own home, and that creates some sort of pressure.
Inatengeneza pressure fulani hivi, lakini tunaitazama kama mechi ya kushinda na kutinga nusu fainali ya mashindano ambayo ndo malengo yetu.
But again, we're not looking at it as a revenge game. We're looking at it as a game in which we have to win in order to move into the semi-final of the cup, which is our objective.
Moalin, nikwambie kwamba naye kocha mkuu wa Polisi Tanzania Malale Hamsini amezungumzia maandalizi ya kikosi chake katika kuelekea kuivaa Azam FC kesho katika kombe hilo la Azam Sports Federation.
Akili zetu zote zipo kwenye mchezo ni wa kesho dhidi ya Azam kwenye mchezo ni wa robo, ambapo sisi wenyewe tunautambua mchezo ni mgumu ni kiujumla. Ukiangalia hata michezo ni miwili iliyopita tulipata ni matokeo sahihi kwa dhidi ya wapinzani wetu ni wa Azam. Tunajua hata wao wenyewe wamejipanga ili kuhakikisha ni wanafika ni malengoni ni ambapo wamejipangia msimu huu. Lakini hata sisi wenyewe msimu ulipoanza tulijiwekea ni malengo timu yetu ifike kwenye fainali, ikiwezekanika tulibebe hili kombe msimu huu, lakini hatuwezi kulibeba hili kombe bila ni ya mchezo wa kesho kuondoka na point 3. Hilo ndio lengo, na sisi tumeingia da, ni malengo yetu ni makuu kuhakikisha kwenye mechi ya kesho tunaondoka na point 3, lakini hatuibezi Azam. Azam ukiangalia ni timu kubwa sana ni kwa ujumla.
Tuangazie sasa soka la kimataifa na nikwambie kwamba timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Girls inaendelea na programu ya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera kujiandaa na mechi ya Aprili 14 dhidi ya Burundi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia. Mwenzetu Timzo Kalugira aliyepo na kikosi hicho anakuja na taarifa hii.
Mazoezi yao yameanza hii leo mapema majira ya saa 1 kamili. Basi likiingia hapa katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi, kuendelea na maandalizi ya vita kwa ajili ya mchezo huo. Wakapiga mazoezi yao asubuhi, licha ya kwamba mvua iliyoendelea kunyesha hapa, mtu akiwa vitani wala hana shaka ya kutishiwa na kitu chochote. Waliendelea na mapambano chini ya Bakari Shime, licha kwamba mvua iliyokuwa ikiendelea kunyesha. Pati ya kwanza ikaisha, majira tena ya saa 8 wakawasili tena katika uwanja huu wa vita, uwanja wa Kaitaba, wakaendelea tena kupambana, kujiweka kwenye mawindo vizuri, tayari kuhakikisha kwamba wanaweza kumtoa Burundi. Lakini baada ya kufika hapa kwenye uwanja huu, tukakutana na waamuzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza na ligi nyingine za chini, wakiwa ni mchanganyiko nao wakiendelea kufanya mazoezi uwanjani hapa, lakini nao hawakusita kutoa neno lolote juu ya kikosi hiki, ikiwa ni nasaha kwao kuelekea kuipeperusha vyema bendera ya taifa.
Kwanza sisi ni kwamba tumeichukulia vizuri, haijatubadilishia program yoyote kwa sababu tulitaarifiwa mapema, taarifa tulikuwa nazo. Sisi watu tunafanya mazoezi saa 9, lakini tangu timu ya taifa imefika huwa tunafanya mazoezi saa 7. Kwa hiyo hakuna chochote kilichobadilika, na kwa sababu timu ya taifa ni timu ambayo ni muhimu sana na ni timu muhimu sana katika nchi yetu, lazima tuheshimu kitu kama hicho, kwa sababu bila yenyewe sisi wenyewe hatuwezi kwenda popote, kwa sababu tayari wanawapresent na waamuzi. Timu ya taifa kama hivyo ikitoka, lazima wafikirie kwamba na waamuzi watakuwepo, wawachukua waende wakajoin katika mashindano. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu muhimu sana. Timu ya taifa ni kiungo muhimu sana kwa waamuzi.
Wanaondoka kwenda nchini Burundi, nini wasia wako kwa watoto wako ama wadogo zako?
Kwa kweli nawahusia kwanza wazidi kupigania ndoto zao. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili wajiamini, kwa sababu wanawake kuna changamoto nyingi sana tunapitia. Kwa hiyo wasiache kupigania ndoto zao, na imani wanaweza na wanaweza katuwakilisha vyema, na imani wao wanaweza wakawa wa kwanza kufika kombe la dunia, na imani wanawake tunaweza. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, wasiogope, wawe na confidence. Burundi na wenyewe nawafahamu, lakini na imani timu yetu iko juu, wanaweza kufanya vizuri, na imani watafanya vizuri.
Kwa upande wa timu ya taifa, sisi kama Watanzania, pia kama mwamuzi, watu wa mpira, tunaitakia kila la heri katika michuano inayokwenda kushiriki, na uzuri wamefanya mazoezi yao katika mkoa ambao una hali sawa na ya Burundi, kwa tunaona kwamba ina uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Cha msingi ni kuweka juhudi, wana walimu wazuri, bado wana uwezo wa kufanya vizuri na kuweza kutuwakilisha kama nchi.
Wakati hayo yakiendelea hapa kwenye manispaa ya Bukoba, lakini shirikisho la soka Tanzania TFF limesimama madhubuti kuhakikisha kwamba mchezo huu wanaweza kushinda. Tayari wahusika wote wanaohusikana na logistics zote wameshawasili kule nchini Burundi kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kushiriki kombe la dunia kule India. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira ambaye niko na Veronica Manywele kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kinachoendelea mwanzo mpaka mwisho.
Na sasa tuigeukie NBC Premier League, hususan katika zile mbio za kuwania ufungaji bora ama kiatu cha dhahabu. Nahodha na mshambuliaji kinara wa kikosi cha Namungo FC Reliant Lusajo mwenye mabao 10 msimu huu amesema ligi imekuwa ngumu, hususan mbio za kuwania tuzo ya mfungaji bora, lakini ana imani juhudi na jitihada za wachezaji wenzake zitamsaidia yeye katika kutimiza malengo yake. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu huu, huwezi kuacha kulitaja jina la nyota na mshambuliaji kiongozi wa kikosi cha Uwaji wa Kusini Namungo FC Reliant Lusajo Mwakasegule. Aliwahi kupewa jina la Demba Ba kwa wakati huo akiichezea klabu ya Yanga, akifananishwa na umbo na uchezaji wake dhidi ya aliyewahi kuwa mshambuliaji wa Chelsea ya nchini Uingereza Demba Ba.
Ukiangalia kwa msimu huu ligi ni ngumu sana, sababu timu nyingi zimejiandaa vizuri, na ukiangalia kuna uwepo wa wadhamini katika ligi umeongeza chachu ya ushindani kwa mkubwa. Kwa hiyo naamini msimu huu ligi ni ngumu sana tofauti na misimu iliyopita.
Mpaka sasa Lusajo ametikisa nyavu mara 10 akishika nafasi ya pili nyuma ya kinara wa Yanga Fiston Mayele. Nyuma yake lipo wimbi kubwa la washambuliaji wanaomfukuzia akiwemo George Mpole wa Geita Gold FC mwenye mabao 9, Hali inayoonyesha ushindani mkubwa uliopo katika harakati hizo za kuwania kiatu cha ufungaji bora.
Ushindani ni mkubwa sababu wachezaji wanafanya vizuri. Kuna watu ambao walikuwa wako chini wanazidi kufunga, wanazidi kusogea juu, na pia kuna wengine wako juu pia wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ushindani mkubwa sana.
Tobias Sebastian, Geoffrey Mwamnyanyi pamoja na Charles Abel wanafahamu fika kwamba Moses Mohamed ni versatile midfielder. Huenda Namungo FC wangekuwa wana mimi pale katika midfield, saizi Lusajo wangekuwa na goli zake 22 na hizi mbio tungekuwa tumeshazimaliza. Ndivyo ambavyo na ukamilisha Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.